Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefariki dunia. Taarifa rasmi ilitolewa kwa umma na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia televisheni ya taifa TBC usiku Machi tarehe 17 mwaka 2021 saa 5 usiku. Imeelezwa kuwa Rais Magufuli amefariki dunia kwa maradhi ya moyo akiwa katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la moyo wa mfumo wa umeme. Nchi itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zote zitapeperushwa nusu mlingoti. Wasifu wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni mwalimu wa taaluma ya kemia akiwa na shahada ya uzamivu PhD. Alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 huko Chato mkoani Geita, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Elimu. Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chato kuanzia mwaka 1967 hadi 1974. Mwaka 1975 alijiunga na seminari ya Katoke iliyoko Biharamulo, Kagera kwa elimu ya sekondari na kisha kujiunga na shule ya sekondari ya Leki iliyoko Mwanza hadi mwaka 1978 alipohitimu. Mwaka 1979 alijiunga na shule sekondari ya Ukawa Iringa kwa ajili ya masomo ya kidato cha tano na cha sita, kuhitimu mwaka 1981. Mwaka 1981 hadi mwaka 1982 alisomea stashahada ya ualimu wa masomo ya sayansi katika chuo cha ualimu Mkwawa Iringa. Masomo makuu yalikuwa ni kemia na hisabati. Akiwa kazini, Rais Magufuli aliamua kujiendeleza kwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1985 hadi mwaka 1988 alipotunukiwa shahada ya ualimu katika masomo ya kemia na hisabati. Mwaka 1991 hadi mwaka 1994 alisomea shahada ya uzamili ya kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Tanzania na Chuo Kikuu cha Stanford, Uingereza. Mwaka 2009 alitunukiwa shahada ya uzamivu PhD ya kemia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mafunzo ya kijeshi. Kati ya mwaka 1983 na mwaka 1984, Rais Magufuli alipitia mafunzo ya kijeshi kwa mujibu wa sheria kwenye kambi za Jeshi la Kujenga Taifa Makutupora Dodoma, Makuyuni Arusha na Mpwapwa Dodoma. Kazi. Baada ya kufuzu stashahada ya ualimu, alifundisha masomo ya hisabati na kemia katika shule ya sekondari Sengerema kuanzia mwaka 1983. Baada ya hapo akafanya kazi kama mkemia katika chama cha ushirika cha Nyanza huko Mwanza hadi mwaka 1995. Siasa. Nyota ya Magufuli ilianza kung'ara katika siasa alipogombea kushinda ubunge eneo la Chato mwaka 1995. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi, nafasi alitumikia hadi mwaka 2000. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2000 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi, nafasi aliyodumu hadi mwaka 2006 alipohamishwa kwenda Wizara ya Ardhi na Maendeleo, kazi alipokaa hadi mwaka 2008. Mwaka 2010 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi kwa mara ya pili na kudumu kwenye nafasi hiyo hadi mwaka 2015. Uraisi. Mnamo tarehe 12 Julai 2015 alichaguliwa kuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM akiwa na Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza. Tarehe 29 Oktoba 2015 alitangazwa na Tume ya Uchaguzi kuwa rais wa awamu ya tano Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi mkubwa. Magufuli aliapishwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 5 Novemba 2015. Awamu ya pili. Mnamo tarehe 30 Oktoba 2020, Tume ya Uchaguzi Tanzania ilimtangaza Dr. John Pombe Magufuli kama rais wa muhula wa pili kwa kumshinda mpinzani wake kwa kura nyingi sana.
Na huo ndio wasifu wa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutamkumbuka katika maisha yetu yote. Na hizi ni baadhi ya nukuu zake.
Ziko nchi ambazo zimepoteza watu wake wengi. Sisi Tanzania, Mungu ametusaidia sana katika kipindi cha mwaka uliopita. Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumeanza sana kutegemea nguvu za ubinadamu. Narudia kuwaomba ndugu zangu, tujue Mungu yupo. Mungu ndiye muweza yote. Ninashukuru viongozi wetu wa dini, mmeendelea kulihubiri hili. Tuendelee ndugu zangu wa Tanzania kusimama na Mungu. Tulishinda mwaka jana, inawezekana hili ni jaribu lingine. Nalo tukisimama na Mungu tutamshinda. Tusitishane na kuogopeshana, tutashindwa kufika. Inawezekana kuna mahali tumemkosea Mungu. Inawezekana kuna mahali tunapata jaribu kama Waisraeli walivyokuwa wakienda Kanani. Tusimame na Mungu, ndugu zangu wa Tanzania. Tusimame na Mungu. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu.
Daima tutakukumbuka rais wetu, mpendwa wetu, kiongozi wetu, mwongoza njia, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hakika mwendo umeumaliza. Tuty TV tunaungana na Watanzania wote katika kipindi hiki kigumu cha majonzi ya kuondokewa na rais wetu.